Maisha hayo hayahitaji mzamana wa mtu yoyote zaidi ya Yesu peke yake. Unaweza ukawa kwenye kifungo fulani, lakini una fedha, fedha haiwezi kukutoa. Unaweza ukawa kwenye kifungo fulani, lakini una uchumi mkubwa, haiwezekani. Hicho hicho kifungo ulicho nacho, ulijaribu kwenda kwa madaktari, lakini ilishindikana. Kwa nini? Haiwezekani kutolewa kwa fedha zako, bali ni Yesu Kristo tu peke yake anaweza kutufungua. Sema amen. Ni Yesu Kristo peke yake anaweza kutufungua. Kama unasema mwalimu unasemaje? Wewe ni shahidi wa maisha yako. Pengine kuna mahali ulifungwa, tazama namna ulivyohangaika, tazama namna ulivyosumbuka, hii ikashindikana, lakini ulipokuja kwa huyu Yesu wa mahali hapa, akaweza kukutoa kwenye kifungo. Haleluya! Haleluya! Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Sijaona makofi yenye ushindi kwa huyu Yesu. Hakuna kifungo kinachoweza kufunguliwa na mwanadamu wa kawaida. Watu wameteseka miaka nenda rudi, watu wanahangaika hawajui wafanyaje, lakini wakija kwa huyu Yesu wanafunguliwa bila shida yoyote, wanafunguliwa bila matatizo yoyote. Vifungo. Watu wengine wamefungwa kwenye vifungo vya usingizi. Yaani anakuja tangia asubuhi tumeanza ibada mpaka tunamaliza, yeye anasinzia. Mwambie jirani yako hicho ni kifungo. Hata kuto kumwambia jirani yako hicho ni kifungo. Mwambie jirani yako hicho ni kifungo. Sikia nikwambie, kuna mtu anafikiri eti kifungo ni cha namna gani. Hata mwalimu anapofundisha, mhubiri anapofundisha, akisema amen, ukinyamaza kinywa chako kimefungwa. Mwambie jirani yako usiwe na kifungo. Yaani kuna watu wanafikiri vifungo si vya namna gani. Kuna vitu vidogo vidogo wewe unafikiri ni hali ya kawaida, kumbe iko nacho ni kifungo. Halo, tupungiane hewani namna hii. Vifungo viko vya namna nyingi. Mwingine anasema mimi mbona sina mapepo, tangu nimeenda pale kanisani sijawahi kulipuka. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Sawa, ndio hujawahi kulipuka, lakini una kifungo kingine. Unajaribu kuchelewa ibadani bila sababu yoyote. Mwambie jirani yako hicho ni kifungo. Sasa wewe inafika wakati unaona kama ni hali ya kawaida, na hakuna anayeweza kukufungua zaidi ya wewe mwenyewe kujua namna gani mahali ulikofungwa, na uweze kumwambia Mungu na uweze kuzungumza na Mungu kwamba Mungu, hapana, hii hali sio ya kawaida, nahitaji unifungue katika hili. Halo, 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 tuangaliane hapa. Mwingine anasema mimi nikienda kanisani wakati ule wanaomba, mimi mbona siwezi kuomba? Mwambie jirani yako hicho nacho ni kifungo. Yaani hata kumwambia polepole jirani yako hicho nacho ni kifungo. Mwambie jirani yako hicho nacho ni kifungo. Kuna mwingine anasema mimi sijisikii. Yaani mbona mchungaji anaposema tuombe mimi siwezi kuomba? Hicho nacho ni kifungo. Una muda gani huko kanisani huwezi kuomba? Rafiki yetu kaokoka juzi, sawa? Una muda gani? Hata kuomba masaa mawili huwezi. Hicho nacho ni kifungo. Halo? Amen. Amen. Vifungo viko vya namna nyingi, kama vifungo tu vya duniani. Watu wameiba kuku wanaenda kufungwa. Watu wamebaka watoto wa kike wanaenda kufungwa. Watu wamenyongana wanafungwa. Duniani kuna aina nyingi ya vifungo. Hata kwenye ufalme huu kuna namna nyingi ya vifungo. Wakati mwingine unafikiri kama uko salama na hauko salama. Kuna mambo unaona kama ni hali ya kawaida, lakini uko kwenye kifungo.
Nilimwambia Mungu leo, niliamka usiku, sijui ilikuwa saa ngapi, ila ni usiku, sikutaka kuangalia saa. Nikawa tu natafakari. Nikasema Mungu, naomba usiniache. Kwanza nikawa tu nazungumza na Mungu mwenyewe. Namwambia Mungu, kwanza kazi yako ndo kwanza naanza. Unanichukuaje kwa mfano? Mimi nilikuwa namwambia Mungu leo. Sijui nilishtuka saa ngapi. Nikaambia ndo kwanza kazi naianza, unanichukuaje? Sijafanya hata lolote. Unanichukuaje? Mimi nilimwambia Mungu, ndo kwanza naanza kazi, naondokaje? Nitasema nimefanya kazi gani? Lakini kuna mwingine anasema bora nife. Kwa nini uombe bora ufe na hata kazi hujaifanya? Umefanya kazi gani? Mwambie Mungu akuondolee hicho kifungo cha mawazo yasiyo ya kawaida. Umefanya kazi gani unaomba ufe? Nikamwambia Mungu usiniondoe. Ndio kwanza naanza kuifanya kazi yako. Kazi hii ninaipenda kama nini? Kutoka ndani ya moyo wangu. Haijalishi kuna changamoto gani, lakini Yesu ninaipenda. Unaniondoaje na kati sijaifanya kazi na ndo kwanza naanza? Mwambie jirani yako hata kutamani kufa muda mwingine hicho ni kifungo. Mwambie usitamani kufa wakati kazi bado hujamaliza. Kuna watu mtadaiwa. Wengine mmezaliwa mmeletwa kwa ajili ya kuimba, lakini hamuimbi. Wengine mmeletwa kwa ajili ya kufundisha,